Ili urudi kwake, lakini anao ukali ili usibweteke, usideke kwake. Kwa Mungu ana sifa mbili zote hizo, ukideka atakutia adabu, ukirudi kisawasawa atakusamehe. Kwa hivyo Mungu anataka ukweli tu. Kwa hivyo ndio maana akaileta yote mbili, wa inna rabbaka ladhu maghfirati linasi ala dhulmihim, na hakika Mola wako ni mwenye msamaha kwa watu pamoja na dhulma zao. Wa inna rabbaka, na hakika Mola wako vile vile la shadidul iqabi, kweli ni mkali wa kuadhibu kwa wale ambao hawataki kurudi wala kujirekebisha, hawaachi, atawatia adabu. Na unaona zimekuja mara mbili, inna rabbaka wa inna rabbaka ladhu maghfirati linasi ala dhulmi wa inna rabbaka la shadidul iqab. Unaona kwa kurudia wa inna rabbaka wa inna rabbaka kuonesha kwamba huyo huyo Mola wako huyo huyo mmoja mwenye sifa hizo hizo za Mola. Mola ni yule aliyeumba akalea kila kitu akaweka kila kinachohitajika katika ulimwengu, huyo ndo Rabbu. Kama alivyosema Nabii Musa, rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule ambaye kila kitu kakipa umbo lake kisha akakiongoza namna ya kuishi, huyo ndo Mola. Kwa hivyo Mola wako huyo sifa zote mbili anazo, za msamaha kwa wanaorudi hata kama wamedhulumu, na kwa adhabu kali kwa watu wanaokuwa masugu na wakaidi. Ndio zamani mnaweza baadaye mnakutana msema, ah, umesoma skuli fulani, mwalimu fulani unamjua? Namjua mwalimu yule mkali. Nikamwambia mimi mbona nilikuwa simuoni mkali. Ukiona mnatofautiana, mmoja akamsema mwalimu alikuwa mkali na mmoja anatetea hakuwa mkali, ni kwamba nyinyi wanafunzi mlikuwa na tabia mbili tofauti. Yule anasema mwalimu yule mkali alikuwa yeye mkorofi, kwa hivyo alikuwa anatiwa adabu akamuona mkali. Na anasema hakuwa mkali, alikuwa ni mtu anayefuata nidhamu, kwa hivyo alikuwa haoni tatizo lolote kwa mwalimu yule. Hizi sifa zote mbili anazo, mkali kwa wakorofi na si mkali kwa wasiokuwa wako wakorofi. Za kila mmoja anaelezea kwa namna yake. Yeye sasa, mimi siziwezi darasa za Sheikh Msabah hapa, simuelewi kabisa. Huyo ni mtu mwenye tabia yake maalum, ndio maana haelewi ninapofundisha mimi. Wengine wanasema, ah, Sheikh Msabah mara anacheka cheka, mara chekesha. Mimi nataka shekhe mkali toka kijasho anakemea kila wakati. Kumbe si tatizo langu mie, tabia yake anapenda kufokewa. Wako wanawake kama hujampiga makofi hakupendi. Iliko kabila fulani sitaki kulitaja, siku ya kuoa lazima umpige ngwara mkeo, hakupi mzigo mpaka umpige mtama. Oh, chini papa papa, haya chukua, lakini mimi kwa kubembeleza nipe nipe, hakupi. Sasa unafikiri utamweza wewe mpaka umtemi kama mimi? Wewe subhanallah subhanallah, atakwambia utalala tasbihi yako utaamka, mzigo unauona ule ndani ya boksi. Kwa hivyo tabia za watu, Mwenyezi Mungu atakuwa mkali kwa watu wakorofi, lakini atakuwa mwingi wa msamaha kwa watu ambao wanarudi kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana tabia hizi mbili kwa different personalities. Tumefahamiana? Ukiwa hivi unavyotaka anataka, ukiwa mkorofi atakuwa mkali, ukiwa unarudi kwake atakuwa mwingi wa msamaha. Na huo ndio uongozi bora. Hata binadamu ukitaka kuongoza vizuri, uwe mkali pale ambapo ukali unastahili, na uwe mpole pale ambapo pole unastahili. Usichanganywe mpaka katika mambo ya upole unakuwa mkali, au katika mambo ya ukali wewe unakuwa mpole. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru, tabia yao kusema mno. Ndio maana wayaqulu, angesema waqala alladhina kafaru ingekuwa kanukuu tukio moja, lakini wayaqulu, na wanasema kwamba ni tabia yao, habit, ni habitual verb hiyo, kwamba tabia yao hawa makafiri wanasema. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru, laula, kwa nini, unzila alaihi, isingeteremkwa kwake, ingeteremshwa kwake ayatu min rabbi, isingeteremshwa kwake muujiza kutoka kwa Mola wake. Kwa nini huyu mtume asingeteremshwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Kama kweli mtume aje na muujiza hapa. Neno aya tumesema kuna wakati inaleta maana ya muujiza, na kuna wakati inaleta maana ya aya ya Qur'ani, na kuna wakati inaleta tukio tu la kimaumbile. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, usiku vile ni aya na mchana ni aya.
Lakini hapa wanakusudia muujiza, hawakusudii aya ya Qur'an, kwa sababu aya ya Qur'an si ndio hizi, wangeamua mbona hizi hapa? Wao wanasema kwa nini asiteremshwe muujiza? Na hili nalo ni kisingizio kimojawapo cha watu wanaokataa kuamini. Wanapenda kuamini kwa kuona vitu vilivyokuwa nje ya uwezo wa binadamu, bila hivyo hawaamini. Wewe shekhe kweli? Ambia shekhe, soma dua sasa hivi, kesho nipate 100,000. Sio na wasiwasi, kesho utapata na kusomea dua. Akiipata atakuamini, akikosa hakuamini. Kwa hivyo huyu anaamini vitu vya shahada, sio vya ghaibu. Yuminuna bil ghaibi wa shahada, waumini wa kweli wanaamini vitu visivyoonekana na vinavyoshuhudiwa, visivyoshuhudiwa na vinavyoshuhudiwa. Sasa wao wanataka vitu vya kushuhudiwa tu basi. Kwa hivyo atamwamini wa mazingaombwe zaidi kuliko wewe, atamwamini mganga wa kienyeji zaidi kuliko wewe, kwa sababu anakuona wewe maneno matupu. Yuko mtu mmoja alikuwa na matatizo, akaambiwa nenda basi kwa mashekhe wakuombe dua. Sema nini? Sana sana watanisomea Qur'an, wataniombea dua, watanipa maji ninywe nikoge. Mimi nataka waganga bwana. Unakwenda na chagawa pale, macho yanakuwa mekundu, unapeleka kuku anamtafuna na fyonza damu, akanione vitu vinafanyika. Ni sasa imani hizo zinakuwa zinakwenda zaidi katika imani za kikafiri. Na wako wengine sitaki kuwazungumza, ambao wao bila ya makarama na bila miujiza hakuna imani. Sitasema ile mpaka Mungu atake, kwa sababu alama, muujiza, karama ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavifanya kwa kuvunja hizi kanuni alizoziweka. Yeye kaziweka kanuni za kuendesha ulimwengu, lakini yeye anaweza kazivunja. Kwa mfano moto unaunguza, lakini Nabii Ibrahim alipotoka kwenye moto hakuungua. Aliyozuia moto usiunguze nani? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa sababu Mungu ndio aliumba moto na akauambia moto, nimekuumba uunguze. Ndio yeye alikuja kuambia sasa, nakwambia mimi usiunguze. Utafanyaje moto? Si utaacha kuunguza? Lakini manake Mwenyezi Mungu kaweka kando kanuni za kuendesha ulimwengu, katumia amri ya moja kwa moja. Ni sasa na bosi kwenye kampuni, wewe unafanya kazi, ulipo mshahara kila mwezi, ukamwendea una shida mwezi 15, tarehe 15, akamwita mhasibu, mlipe mshahara leo tarehe 15. Kafuata kanuni au katoa amri? Kanuni hakuna mshahara tarehe 15. Kanuni mshahara tarehe 25. Na wengine wanasema una materialize tarehe 21, lakini 25 ndio siku ya mwanzo kuanza kulipwa mshahara. Yeye kasema tarehe 15 upewe. Kwa hivyo yeye mwenyewe bosi kaivunja kanuni. Sasa mkija kwenye kikao kaambia mbona ulitoa mshahara mapema? Sema niliacha kanuni ya fedha nikafuata amri yako, sababu wewe ndio mwenye kampuni. Lakini kama si mwenye kampuni, nyote mmeajiriwa, bosi anampata mhasibu, mpe mshahara tarehe 15, anambia mzee, kanuni zinanikataza. Na wewe si mwenye kampuni, tusameheane. Bosi ndio, lakini kampuni inakataa kulipa tarehe 15. Labda akope, na akikopa atapewa kiwango kidogo, si mshahara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiziweka pembeni kanuni za kuendesha ulimwengu, ndio anafanya kitu kinaitwa muujiza. Kwa hivyo usifikiri rahisi sana kuwa kila wakati aweke tu kanuni pembeni. Kawaida bahari hawezi kutembea mtu juu yake, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, hebu piga fimbo, akapiga fimbo ikaachana, anambia apiteni. Sio kaiweka pembeni kanuni ya bahari kuzamisha. Fimbo kawaida yake haiwi nyoka, ipiga chini mpaka itavunjika iwe kuni, haigeuki nyoka. Lakini ukamwambia itupe fimbo yako, akatupa hilo joka limegeuka. Kaiweka pembeni kanuni yake, akaweka muujiza. Sasa wa makafiri wanataka kila mtume aoneshe muujiza, na mtume wakati wote wakitaka wao aoneshe muujiza. Akija, wewe Muhammad nabii wa kweli, fungua mdomo, hebu toa moto. Kweli huyu nabii. Wewe nabii wa kweli, tunakupa ndoo, hebu kalia kunya, lakini sitoke dhahabu. Dhahabu, wewe ndo nabii wa kweli. Wanataka iwe hivyo. Sasa mwisho watachezea dini. Mwisho watachezea dini. Na mtu yote anayefanya mambo ya ajabu ajabu kwa kuridhisha watu, siku zote anakuwa karagosi au kinyago. Kila wakati watu wanataka afanye yale maajabu wapate burudani tu. Mwisho itakuwa tufanye kazi. Inakuwa kama watoto wadogo. Watoto wadogo ukiwatania, kwa mfano umekaa na mtoto mdogo unacheza naye, alafu mara kwa ukamtisha.
Basi atakaa ataogopa, alafu akiona fanya tena, ndio atakwambia mwisho utakuwa kwa kitoto kila wakati unamfanyia sasa anatisha, fanya tena, atakwambia mara ya mwisho atakufanya wewe karagosi. Kwa kila wakati useme basi sifanyi tena. Limit ndio kukaa na watoto. Na hawa binadamu nao ikiwa kila wakitaka muujiza unaopelekea fanya tena, watasema kila wakati. Ndivyo itakuwa nakufanya wewe kikaragosi. Na kwa hivyo wataichezea dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo miujiza ni haba, haiji kwa nani. Wakasema laula unzila alayhi ayatun min rabbi, kwani asiteremshiwe muujiza kutoka Mola wake? Mwenyezi Mungu anasema innama anta mundhirun, hakika si vinginevyo wewe ni mwonyaji, sio kazi yako kufanya miujiza, sio shankar, sio mtu wa kufanya miujiza. Wahindi wanasema shankar, wewe sio shankar, mfanya miujiza, wewe ni muonyaji. Waonye binadamu waache mabaya, ufanye mema. Watakufanya kinyago, kazi yako kufanya miujiza tu. Shankar. Innama anta mundhirun, hakika wewe ni mwonyaji, si vinginevyo. Walikulli qaumin had, na kila watu wana wa kuwaongoza, na kila watu wanaye wa kuwaongoza. Wewe ni wa kuwaongoza watu hawa, kwa hivyo waongoze. Walikulli qaumin had, na kila watu wana wa kuongoza. Huyu hadi asili yake ni yule anayewaongoza wanyama katika malisho na kwenda mtoni. Hadi ndio asili yake, anawapeleka wale mchungaji. Kwa hivyo anakuwa, ndio maana katika dini ya Kristo wanatumia mchungaji, watu wote wana mchungaji wao, kiongozi wao. Sasa wewe ni kiongozi. Sasa kiongozi hufanyi mchezo, hufanyi mzaha, uko serious kwenye kazi yako. Hii ya miujiza kila wakati itakuwa ni mizaha. Sasa wanapima uwezo. Ni sawa sawa na mtu njiani anakuuliza, bwana, una shilingi 10,000 mfukoni hapo? Nataka nione tu. Unatoa unamuonesha hii hapo, unarudisha. Siku ya pili kuta, vipi una 10,000 tena mfukoni hapo? Nataka nione tu. Unatoa. Mwisho atakupumbaza. Itakuwa kazi yako wewe kumuonesha noti 10,000 kutoka kwenye pochi yako. Mwambie bwana, upumbavu huo mistaki. Hebu zungumza jambo la maana. Kwa hivyo na hawa wakitaka miujiza kwa unafanya tu, unafanya tu, mwisho atakupumbaza. Nabii Musa wamemuomba makubwa na kawafanyia, najua hivyo wana Israeli wakawa hawamsikilizi. Kawapasulia mawe akatoka maji, kawaombea vitu chungu nzima, manana salwa na nini, hawataki kupika, wataka vije tumeshakuwa tayari, yote kawafanyia. Nabii Isa kawashushia karamu hasa maida tamina samai, na bado hawakuwa sawa sawa. Wafanye nini binadamu? Tongo yashushia maini ya kukaanga kutoka mbinguni kwenye karai, hayo mle. Ukishamaliza, nabii yenyewe muujiza wake maini, watadharau tena muujiza wa maini. Ukiwaletea biriani wasema angeleta bokoboko. Ndio binadamu walivyo. Kwa hivyo usende nao namna hiyo, uende nao katika kuongoza. Inama anta mundhirun wa likulli qaumin, hakika wewe ni mwonyaji na kila kaumu wana wa kuongoza, yupo wa kuongoza. Allahu ya'lamu. Sasa Mwenyezi Mungu anadokeza taaluma, elimu yake, anadokeza elimu yake jinsi ilivyopana kuliko sisi sote kwa wakati ule na wakati ujao. Tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Allahu, Mwenyezi Mungu, ya'lamu, anajua ma tahmilu kullu untha, kinachobebwa na kila jike. Kullu untha, kila jike, ikiwa ni mwanamke wa binadamu au mwanamke wa mnyama au hata mti jike, Mwenyezi Mungu anajua. Kullu untha, we mkeo basi kama hajakwambia hujui kama kishabeba mimba. Si mke wako unalala naye, wewe ndio unaelima. Kuna wengine wana matumbo mazuri mwezi mzima, miezi miwili, mwezi wa tatu unaona mbona kidogo kama Juma kitu kimevimba vimba. Hujui, unaweza kufika miezi mitatu usijue kama mkeo kabeba mimba. Wako wanawake namna hiyo. Kuna wengine inaonekana mapema, lakini Mwenyezi Mungu yaalamu ma tahmilu kullu, anajua kinachobebwa na kila mwanamke, yani mimba, kila mimba anaijua, ya mnyama, ya binadamu, mpaka miti inapobeba mimba, kwa maana ya mazao, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini zaidi imeelekea kwa binadamu na mnyama hapa ndio untha. Wama taghidhu arham, na kile kinachodumazwa na matumbo ya uzazi au mafuko ya uzazi. Wama tazdad, na kile kinachoongezeka. Tumbo la uzazi linaweza kukikuza au kukidumaza kitu, kwa sababu unaweza kuoa mwanamke giant, uza kubwa kubwa, na mitoto yako ikaja hivyo hivyo. Toto la miaka 3 lishaanza kusogelea kwenye bega. Na unaweza ukaoa mwanamke kifyefye, kikazaa kitoto anazidi kiganja kidogo pale alipozaliwa, kama vitu vingine vinazaliwa kiganja hichi hapa kidogo, anafika miaka 10 hata kwenye goti haja kufika, vinadumaa. Hasa matumbo yanapopokea mimba, mengine yanakuza, mengine yanafanyaje? Yanadumaza. Hii ndio tafsiri ya wazamani wakongwe walivyotafsiri, lakini watafsiri wa sasa wamepita kwenye sayansi, wametoa maelezo ya ziada hapa, nitagusa kidogo. Abdul Majid Zindani, msomi wa Yemen, kasoma sana science, alizitafiti aya za Qur'ani zinazogusa mambo ya taaluma ya science. Moja wapo ni hii, akazungumzia mambo mengi sana kwenye aya hii, lakini baadhi yake anasema lile tumbo la uzazi likishapokea mbegu kwanza linaificha, ile mbegu inanywea kwanza mle ndani, ijenge mazoea ya lile tumbo, kwa sababu imetoka nje, halafu ndo inaanza kukuzwa. Kwanza ijenge nini? Mazoea. Kuna kitu kinaitwa ovum katika tumbo la mwanamke. Ovum unaweza kuliita yai dogo sana, dogo sana, chembe ndogo sana ya yai. Hata ile kokwa ya usufi ni kubwa, kokwa ya pamba ni kubwa, kidogo sana, inaitwa ovum, yai linakuwemo ndani ya tumbo la mwanamke. Hili lina muda wake wa kuwa tayari kupokea mimba. Ukipita linageuka visa, linafuia, linaharibika, halifai. Halafu mwanamume anapomwingilia mwanamke anatoa katika maji yake mbegu inaitwa sperm, au wengine wanaita kwa urefu spermatozoon. Inakuwa kama kiluilui kinyemkia kinachosafiri kwenye maji. Kama kwenye madimbu yakikaa maji muda mrefu, unaona vile viluilui vinasafiri. Yule anaogelea kwenye mkondo wa utupu wa mwanamke mpaka anafika kwenye lile yai, na anaweza kuchukua muda wa masaa 72 akiwa ana imara na hajafa. Inategemea nguvu za kiume alizonazo mtu. Wengine hawafiki 72, wengine 48, wengine masaa 24, mwingine masaa 12, mwingine masaa 6 tu jamaa kafa. Na wanasema kule njiani inategemea wewe unaporusha mzigo. Ikiwa umeusukuma ule umekwenda kwa nguvu, unamsaidia kukata masafa yule, anakuwa kama mshale, ushamrusha, anaanzia safari pale anapodondokea. Lakini ikiwa mtu wenyewe denda, anaanza safari huku chini, anakutana maji, mawimbi yanamrudisha nyuma, mara hafiki. Kama ana afya, umri wake ni masaa 72, lazima baada ya masaa 72 anakufa. Hafai. Kama hana afya inapungua, anaweza kuwa masaa 48, masaa 24, masaa 12, masaa 6, inategemea. Ndio maana watu wengine wanaambiwa sperm wako hawana afya, ndio maana hamzai. Mpaka wakati mwingine inabidi mke wake amfanye manati, amweke hivi, alafu ile sperm anaichukua kwenye chombo kishaitia, anaimimina hivi, alafu anamtikisa hivi, peleka mzigo, alafu anamwacha huko kwa muda mpaka yule akutane na lile yai.
Sasa yule jamaa ana mkia, alafu ana kichwa cha duara. Ule mkia kazi yake kumsaidia kusafiri tu, hauhitajiki. Ule kama vile unapotengeneza tiara kishada ukakitia mkia kwa ajili ya nini? Kukipelekesha kipepee vizuri. Propeller inaitwa ile. Ana propel, anakwenda anasafiri, akifika kilikuta lile yai limeshakaa tayari, nalo lina muda wake wa kuishi lile. Akichelewa likawa lishaharibika, ende akalikute zima. Akifika anapiga kichwa, anabamiza kama kondoo. Akipiga kichwa anatoboa, anapenya. Kile kichwa chake kinaingia kwenye yai, alafu mkia unakatika. Panapatikana Jamhuri ya Muungano wa sperm na ovum, serikali moja. Kipande kilichotoka kwa mwanamume na kipande kilichotoka kwa mwanamke vinaingia pa. Na kila yule sperm anabeba vitu vinaitwa chromosomes 23 ambazo ni shanga ndogo ndogo, vitu vimejizunguka kama shanga, vimo kwenye kichwa chake. Na mle kwenye yai kuna chromosomes 23 vile vile, zikiungana zinakuwa 46. Ndio mtu anapoanzia kwa chromosomes 46. Sote tumeanza na chromosomes 40, na vipengele hivyo kila kimoja kina kazi yake. Moja kazi yake macho, nyingine kazi yake pua, nyingine kazi yake mdomo, nyingine rangi, nyingine hivi, nyingine sura. Sasa inategemea chromosomes za nani zina nguvu. Ziko sababu zina nguvu, ndo hata toto la kike linatoka sura ya babake. Kamo baba mtupu lakini. Na kama za mama zina nguvu, hata kama mwanamume anatoka sura ya mamake. Nani kamzidi mwenzake katika zile chromosomes na nguvu zake? Hiyo kaieleza kwa kirefu zindani, science kubwa sana, biology kubwa kwa kweli. Hata watakaoangalia hii wataona kwamba tumegusa tu sisi, lakini kama tunaamua kwenda huko, hilo ni jambo moja pana sana, linazaa vitu vingi sana. Taghidhu al-arham wa ma tazdad, kile kinachofifirishwa au kinachovizwa na matumbo na kile kinachoongezeka. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu kwake Mwenyezi Mungu kiko kwa kiwango. Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kiko kwa kiwango. Kwa hivyo vyote hivyo vinakwenda kwa viwango maalum alivyoviweka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo elimu yake Mwenyezi Mungu anakijua kitu tangu kule. Tangu baba yako katema mzigo anakuona unapotoka. Tangu mama yako kaweka lile yai, inaonekana kitu kilichokaa mle, na vinapochanganyika vyote na mahesabu yake anavyo Mwenyezi Mungu, binadamu hana. Kwa vipimo. Na mpaka Qur'an inateremka, elimu hii binadamu alikuwa haijui kabisa, ndio kwanza kaja kaijua hivi recently, hivi karibuni, katika karne za karibuni tu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu elimu yote ipo. Kuonesha kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kubwa pana kupita kiasi. Anazaliwa mtoto makengeza na baba si makengeza wala mama si makengeza, mnaulizana kayapata wapi? Kumbe bibi yake huko alikuwa makengeza. Yamesafiri makengeza yale kwenye mbegu mpaka yamekuja kutoka wakati wake. Mwingine anapata kigugumizi, baba na mama hana kigugumizi, kumbe kimetoka huko, kimesafiri kwenye zile chromosomes mpaka kimefika pale, kimemkuta kigugumizi. Kuna mtoto mmoja mjini alizaliwa macho ya mzungu, yale macho ya paka. Babake hana, mamake hana. Wakaulizana, yamepenya vipi macho haya? Wakaenda kutafuta kwenye ukoo, wakaambiwa alikuwa kwa mzee wenu mmoja yuko hivyo. Yanakaa muda mrefu ndani ya hizi blood cells mambo. Alimul ghaibi wa shahadati, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu na saa 2 kamili, au sio? Nasema ndio sasa. Adhana saa ngapi siku hizi? Na dakika 5, twendeni hizo dakika 5. Alimul ghaibi wa shahadati, mjuzi wa ghaibu na shahada. Ghaibu ni ile elimu ambayo binadamu kwa maumbile yake hawezi kuijua, na shahada ni ile elimu ambayo binadamu kwa maumbile yake anaweza kuijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaigawa elimu katika mapande makubwa mawili: elimu ambayo binadamu kwa maumbile aliyompa hawezi kuijua, na elimu ambayo binadamu kwa maumbile aliyompa anaweza Kujua. Lakini Mungu kwake yeye zote sawa sawa. Anajua yale ambayo kamnyima binadamu kuyajua na yale ambayo kamruhusu kuyajua, yote anafanyaje? Anayajua. Kwa hivyo ghaibu inakuwa shida kwetu, sio kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakuna shida kwake katika ghaibu na shahada, zote kwake sawa. Alimul ghaibi wa shahada, anayejua ghaibu na shahada, yani anajua elimu ambayo ya vitu visivyoonekana na elimu ya vitu ambavyo vinaonekana. Al-Kabiru al-Mutaali, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na aliye juu. Al-Kabiru mkubwa, al-Mutaali aliye juu, mkubwa na aliye juu. Hizi sifa mbili zake zote. Duniani unaweza kumkuta mtu mkubwa lakini hayuko juu. Unaweza kumkuta mtu yuko juu lakini si mkubwa. Hii ngumu kidogo, lakini ipo. Unaweza kumkuta mtu mkubwa lakini hayuko juu, yuko mitaani. Kuna maprofesa wangapi wanaendesha baskeli? Halafu kuna mtu mbumbumbu tu ana gari la milango 6. Kiuchumi nani yuko juu? Lakini katika hali halisi mkubwa ni nani? Kwa hivyo unaweza kuwa mkubwa hata katika kuzaliwa, unaweza kuwa wewe ndio mtoto wa kwanza lakini ukawa maskini, alafu mtoto wa mwisho akawa tajiri. Na si tajiri, tunaweza kuwa kiongozi wa nchi sasa akawa rais na wewe ni mdogo wako. Akawa waziri, akawa nani, unakwenda kumtembelea mdogo wako. Kwani watoto wetu hawezi kupata vyeo wakatuzidi sisi? Kwa hivyo kuwa juu ni jambo moja na kuwa mkubwa ni jambo jingine. Lakini Mwenyezi Mungu yote mawili anayo. Yeye ndo mkubwa na yeye ndo wa juu. Hayatenganiki kwake. Al-Kabiru al-Mutaali. Yeye ndio mkubwa na yeye ndo aliye wa nini? Wa juu. Labda tuiguse aya hii na tunaweza tukairudia katika darasa ijayo. Sawa'un minkum, ni sawa sawa miongoni mwenu, man asarra alqawla wa man jahara bihi, aliyeificha kauli na aliyeidhihirisha, kwake yeye ni sawa sawa. Yani kwa Mwenyezi Mungu ukipiga kelele Allahu Akbar na ukasema Allahu Akbar, kwake yeye viko sawa sawa. Zogo utakuwa litusie tu. Lakini kwa Mungu ukipiga kelele sawa na ukisema kimya kimya au kidogo kidogo sawa. Ukikaa ukasema yeye anasikia sawa, na ukisema subhanallah subhanallah subhanallah. Na ndio maana kwenye misimamo wakati mwingine tunapishana kwamba hizi dhikri kuzileta kwa sauti na kuzileta kimya kimya lipi bora? Kwa Mwenyezi Mungu zote sawa sawa. Lakini kwetu sisi tu kuna wakati inaweza kuwa kero. Ukiwaambia wengine wanakasirika. Kuna misikiti mingine baada ya sala alfajiri inakuja subhanallah bihamdi subhanallahil azim kwa bomba. Zinapigwa ngapi zile? 100. Wenyewe wana ratiba wenyewe, mnazipiga ngapi? Hawezi katika hao. Uko msikiti mmoja kwa Rara hapa, wakichomoka kwenye mezi yao linafungwa bomba sasa mpaka jua linachomoza. Jambo zuri, hatusemi si zuri kumsabihi Mwenyezi Mungu, ipo, lakini kwa kiwango kile cha sauti wakati mwingine inaleta karaha, kwa sababu kuna watu wamechelewa kusali, wanakuja kusali pale, anataka khushuu, anataka utulivu, tasbihi zinaingia kwake na nini na mambo kama hayo. Kwani tasbihi zina ubaya gani? Kwani wewe ikiwa mtu hapa anasali alafu wewe unasoma Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim ra, tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka, umkarahishi yule, umtii karaha anayesali? Kwani wewe unafanya jambo baya hapa? Si unasoma Qur'an? Lakini adabu yake usome kwa sauti ya chini ili mwenzako aweze kusali kwa utulivu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo na tasbihi halikadhalika. Tumefahamiana? Na kwa Mwenyezi Mungu lote lile la sauti ya chini na sauti ya juu anayasikia. Yako maeneo imesuniwa hasa kuleta tasbihi kwa sauti ya juu, kama kwenye hija, labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Inatakiwa ivume hasa ile, sio labbaik Allahumma labbaika labbaika la sharika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika. Amui wanyonge katika hija, mnakwenda kwa masauti na zile takbira zaidi.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La, zile zitakuwa kwa sauti ndio mahala pake, wala na ndio maana hakuna kablia na baadia katika kauli iliyo sahihi kwenye sala ya Idi. Mnakwenda pale msubiri sala ya Idi, tahiyatul masjid ipo, kwa sababu ule ni wakati wa kuleta jahara. Kwa hiyo tunazungumzia wapi pa kuleta kwa sauti na wapi pa kuleta kimya kimya, lakini zote zipo na kila moja na mahala pake. Sasa wakati mwingine unakuta watu wana msimamo mkali wanapinga tu mambo. Kwa leo tufike hapa inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.